Ni siku takribani 21 zimetolewa kwa wafugaji kuhakikisha wanachanja chanjo kwa mifugo yao ili kuikinga na magonjwa mbalimbali ya mifugo ikiwemo homa ya mapafu. Leo hii mkuu wa wilaya ya Tabora Bi Upendo Wella akiungana pamoja naye mkurugenzi wa manispaa ya Tabora Dr. Johnny Pima wamefika katika kata ya Itegemia na kuzindua zoezi la uchanjaji wa mifugo.
Lengo tunachanja kwanza tuiepushe na magonjwa, lakini iwe tuweze kupata nyama bora ambayo pia inaweza kushindana katika masoko ya kimataifa. Hatuwezi kupeleka mifugo ambayo pengine ina magonjwa na mwisho wa siku ile nyama bidhaa isiweze kutakiwa huko duniani ambako tunapeleka, lakini tukiichanja tukaiepusha na magonjwa, manake itaweza kushindana katika soko la kimataifa. Lakini kwa kutumia hereni ambayo tutavalisha, manake itatusaidia tunapopeleka katika masoko ya kimataifa kujua kwamba mfugo huu unatoka ama ng'ombe huyu anatoka Tanzania. Tuhakikishe kila mfugaji anawasilisha mifugo yake ili iweze kupata chanjo hii, lakini pia iweze kuwekewa alama hii ambayo tunaisema leo.
Hapa Itegemia tunafanya zoezi la kuzindua chanjo, lakini katika maeneo mengine yote pia kuna huduma mbalimbali ambazo zitaendelea kutolewa za ugani kuhusu mifugo na hata kilimo. Tunatamani wafugaji wasihangaike kuleta ng'ombe moja kwa moja kwenye mnada ule wa upili. Kuna minada midogo midogo inatakiwa ianzishwe huku pembeni, na tunataka kwamba kwenye minada hiyo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, wanafanya mnada lakini pia liwe pia ni soko kama gulio hivi, si ndio wafugaji?
Naye mratibu wa zoezi hili la chanjo kwa hapa wilaya ya Tabora akaeleza madhara ambayo yanaweza kujitokeza kwa yule ambaye atakaidi zoezi hili la uchanjaji wa mifugo kwa mifugo yake.
Mwitikio ni mkubwa kwa sababu kwa hesabu niliyopata toka asubuhi tulikuwa na ng'ombe takriban 8,000 na kidogo. Chanjo hii inaenda kutibu, tunaenda kuzuia au kukinga ugonjwa wa homa ya mapafu kwa ng'ombe ambao umekuwa ni ugonjwa ni hatari ambao unaathiri mazao pamoja na mifugo kutoka nchi za nje. Nchi yoyote ikishagundua kwamba nchi fulani ina ugonjwa wa homa ya mapafu huwa inazuia mifugo na mazao yake kuvuka mipaka. Kwa hiyo sasa kwa kitendo cha serikali yetu kuwajali wafugaji na kuamua sasa kuchanja huu ugonjwa nchi nzima, ni dhahiri kwamba sasa tunaenda kuruhusiwa, tunaenda kufungua masoko yetu. Hii itakuwa ni hamasa zaidi kwa wafugaji kuweza kuleta mifugo mingi ili kusudi tuweze kudhibiti magonjwa na mwisho wa siku tuweze kusafirisha mazao ya mifugo na mifugo yetu kwenda nchi za nje.
Baadhi ya wafugaji wanakiri uwepo wa ugonjwa wa mapafu kwa mifugo hususani ng'ombe, na hapa wanaeleza kile ambacho kimewahi kutokea kwa mifugo yao.
Hii ugonjwa ipo, tunakubali kwanza na ugonjwa ipo. Ng'ombe akishakonda hivi anapenda kuua ng'ombe bila kujua wewe. Wewe unashangaa tu ng'ombe anakonda konda, anaharisha, ukishaona ng'ombe ameshatoa ile mafi nyeusi tayari imeshajua ile ugonjwa ipo. Sasa hii chanjo ni nzuri kwa mwezi kama hizi, kwa ajili ng'ombe anakuwa hana afya na wataalamu wengi hajui, lakini ile ugonjwa ipo. Mwambia mkuu wa wilaya hii muda kama hii labda naye amefuga, labda anajua kwa ajili muda aliokuja imekuja kwa muda maafaka kama mfugaji.
Hamasa zimefika hata kabla kuanzia leo, hamasa ziendelee kuwafikia wafugaji. Ambaye atakaye kaidi kabisa asilete, mkondo wa sheria ufuatwe.
Katika zoezi hili matarajio ya serikali ya wilaya ya Tabora ni kuchanja zaidi ya ng'ombe 75,000, ambapo leo ndo siku ya kwanza ya uchanjaji wa ng'ombe hawa. Mimi ni Michael Samuel George na hapa ni mkoani Tabora. Hii ni Daily News Digital. Endelea kusubscribe, kucomment na kulike, lakini pia tufuatilie katika mitandao yetu mingine ya kijamii kama Instagram na Facebook kuandika habarileo_tz. Hapo unaweza pia kufollow, kucomment na kulike. Shukrani.